Kuianza moja sio tatizo. Tatizo ni kuihadithia hadithi iliyonifanya nianze moja.
Ake mwanangu mie akae na mumewe.
Kijiji chetu kilianza na theluthi ya mlolongo wa mji. Naonekana mimi tu na jirani mwenye wivu na mimi.
Nimetembea tembea bara na visiwani. Nimetembea tembea nimeikuta hadithi.
Unamkuadia yule mtoto wa rafiki yako ili awe na mwanangu.
Kaja kupiga chabo kwangu.
We.
Unaona kama unapiga makelele hapo?
Umekwisha.
Kaisha.
Nyinyi si mnataka mimi niue mtu? Nitaua mtu kijiji hiki nakwambia.
Labda kama kuna tatizo unalijua wewe.
Mwari wa Kijiji.
Yapo si rangi ya skilimu hiyo.
Hayo malalamiko yako mimi nitafikisha sehemu salama kabisa pale panapotakikana.
Nipende kumunye.
Mwite umkanye kabla mashetani yangu hayajapanda.
Hivi wewe mjumbe, kwa unahitaji amani katika kijiji hichi?
Hapa rangi nyingine, hapa rangi nyingine, afumu kwenye fizi za macho kuna rangi nyingine.
Mimi nilijua lazima utageuka.
Mimi napenda Jafongo.
Acha mapenzi yachukue nafasi kwa hali hii ya utata, ilhali furaha yenu itatawala wakati wote.
Nini hatima ya mahusiano yetu?
Na kutafuna mbichi mbichi.
Amekwisha.
Najua hupendi upepo huu uelekee katika familia yako, lakini kilichopangwa kimeshapangwa.
Mimi naitwa Bilali.
Bilali mambo fulani hivi rojorojo, rajua rajua.
Amefanya nini?
Jongo hapa ndi mtungi.
Au wiki.
Kumbe mambo fulani fulani hivi.
Mwari wa Kijiji inawakutanisha Mohamed Musa, M2, Mzee Korongo, Tin White, Mau, B-Star, Muhogo Mchungu, Zimwi, Asha Duli, Ulfat wa M2 na wasanii wengine kibao wenye uwezo kuliko unavyodhani. Mwari wa Kijiji ni vyema ukatumia akili nyingi kupata ubora katika nakala yako halisi. Sasa.